Familia moja katika eneo la Uthiru hapa jijini Nairobi inadai haki kufuatia kifo cha binti yao aliyeaga dunia alipokuwa akijifungua katika hospitali moja mtaani Kangemi. Kulingana na familia ya Faith Binzali mwenye umri wa miaka 26, msichana huyo alifariki kufuatia utepetevu wa madaktari baada ya upasuaji katika kituo cha afya cha St Joseph the Worker Catholic. Upasuaji wa maiti ulionyesha kuwa alifariki kwa kukosa hewa ya kutosha kwenye ubongo. Marehemu amemwacha mtoto mchanga, kama anavyotuarifu sasa Franklin Wallah.
Nyumbani kwa familia ya marehemu Faith Binzali mtaani Uthiru jijini Nairobi. Mnamo tarehe 2 mwezi huu, Faith mwenye umri wa miaka 26 alielekea katika kituo cha afya cha St Joseph the Worker mtaani Kangemi akitarajia kujifungua mtoto. Kila kitu kilikuwa shwari hadi wakati wa jioni pale familia yake ilielezwa kuwa binti huyo alihitajika kufanyiwa upasuaji ili kujifungua. Ama kweli alijaliwa mtoto wa kiume.
And in about less than 30 minutes, they come back and tell us, now those who are getting disturbed, we have good news. We have delivered a baby safely.
Lakini furaha ya kuzaliwa kwa mtoto huyo ilikatizwa ghafla.
I saw the baby and they asked me to pray. So I prayed for the baby. Immediately I said, amen. A lady from the opposite door hurriedly rushed in and picked a certain machine that appeared to be like a machine for oxygen. I was told to go to a certain room, and the two guys, one wearing something like appeared to be maybe a surgeon, I don't understand, said, please come, have a seat. And the person said, unfortunately, we tried our best, but we could not make it.
Wazazi walitaka majibu kutoka kwa usimamizi wa hospitali hiyo, lakini hapakuwa na wa kueleza kilichotokea. Walipeleka mwili wa marehemu katika hifadhi ya maiti ya City.
The doctor said, my daughter died of lack of oxygen to the brain. Number two, it appeared like they injected her excessive anesthesia. Now I want to know, why would these people do that?
Mi hao madaktari kwanza naweza taka kuwaona. Wakae hivi mbele yangu wanasema complications. Is it a complication yake? Kumbe ni yao.
Kifo cha msichana huyo kimeacha pengo kubwa katika familia hii. Kibarua ni jinsi ya kumlea mtoto mchanga.
Cause ni mtu alikuwa treasure in my heart. She was like deep down in my heart.
Up to the time we left the hospital, we have not had any information.
Tulifika katika hospitali hiyo kutafuta majibu kuhusu yaliyojiri, lakini wasimamizi hawakuwepo. Tuliowapata walisema hawakuwa kazini siku ya tukio. Kwa sasa polisi kituoni Kabete wanaendelea na uchunguzi, huku familia hii ikisalia na maswali chungu nzima kuhusu kilichotokea Faith alipokuwa kwenye chumba cha upasuaji. Franklin Wallah, Runinga ya Citizen.
Abdirahman.